Hakuipushi ninavyotaka mimi, na mimi nataka matokeo. Na Watanzania walionichagua wakatupigia kura tukazunguka, wanataka waone utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Ndicho hicho tulichoahidi. Changamoto hizi za wafanyabiashara, kwani palikuwa na ubaya gani? Naibu waziri, katibu mkuu, waziri mwenyewe, si wangekuwa wameshapanga mikutano na wafanyabiashara? Palikuwa na dhambi gani? Nani aliwakataza? Kwamba leo tunazungumza na wafanyabiashara wa kanda ya Ziwa, leo kanda ya kaskazini, leo kanda ya kusini, nisikilize shida zao, nisikie challenge zao. Na ndio maana wanakuja sasa nyingine wanasema hatujawahi kumuona, lakini hata ningewauliza labda hata Manyanya naye wangesema labda hawajawahi kumuona, kwa sababu Watanzania sio wanafiki. Tumefanya biashara ya korosho hapa tani 200,000 na kitu, ni ngapi zimeuzwa? Lakini wizara inaitwa Wizara ya Viwanda na Biashara. Ni biashara gani iliyofanya? Wizara ya Kilimo imetimiza wajibu wake, imenunua, wanajeshi wametimiza wajibu wao, wamesomba korosho yote, wameziweka kwenye magodown. Wizara ya Biashara inafanya nini? Ipo korosho zile zimekaa. Wakati huo Tanzania ndio tulikuwa wazalishaji peke yetu. Tumesubiri mpaka mwezi wa 3 mpaka wa 4 ukaingia. Nchi zingine za Benini, Nigeria, Cote d'Ivoire nazo zikazalisha, bado hatujauza. Wapo. Sasa unakuwa na wizara la nini? Kupeperusha bendera barabarani? It's not possible. Kwa hiyo Innocent, inawezekana wamekupongeza, lakini mimi nilifikiri watu wakupe pole, kwa sababu naangalia tu tena haya ambayo yalikuwa hayaendi, nikiona hayaendi tena natengua. Nasema ukweli ndugu zangu, nataka to see the reaction. Huo ndio ukweli. Profesa Kabudi na Mheshimiwa Waziri Mpango wanazungumza tu hapa, hawataki kusema, lakini kama ni pumbavu kwenye simu wametukanwa mno, waulizeni wako hapa, wananizidi umri, lakini pumbavu sinakuja tu haraka haraka yenyewe. Ndio ukweli, kwa sababu hii kazi sio ya kubembelezana, lazima tuipeleke kijeshi. Mwanajeshi usipo move mbele, kupigwa risasi na mwenzako si tatizo, mko kwenye vita. Sasa hatuwezi tukawa na vita halafu tukawa tunabembelezana maneno mazuri tu. We should change the direction. Watu wanaotuangalia hawana muda wa kusubiri. Kusema ukiulizwa kwamba Wizara ya Kilimo ilikusanya korosho zote tani 200,000 na kitu, ni tani ngapi? 200,000 na ngapi? 223,000 ziko kwenye magodown. Kwa hiyo kilimo wametimiza wajibu wao. Hii viwanda na biashara wamebangua tani 2,000. Hizi zingine wanasubiri mpaka nani ateremke ndiye awaambie sasa mnatakiwa kuuza hizi korosho. Na una waziri pale wa biashara ana vyombo vyote.